Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Ni wasaa sasa wa kuangazia mada ya siku. Niko na mkurugenzi wa tiba hapa Masela Lungu.
Lungu.
Masela Lungu, mkurugenzi wa tiba asasi isiyokuwa ya kiserikali, na tunaangazia ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa ujumla, na labda ni kwa kipindi hichi ambacho nchi nyingi duniani zipo katika wakati mgumu wa janga hili la COVID-19. Pamekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na baadhi ya watu wamekuwa wakifuatilia masuala haya, na tutazungumza nao kuona kwa namna gani visa vya ukatili wa kijinsia na hali kadhalika watoto, wanawake vimekuwa vikiongezeka wakati huu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Safi kabisa.
Kwema bwana.
Safi.
Hebu kwa haraka haraka kama utakuwa na hiyo picha halisi ya kujua, ya kuona kwamba hivi visa vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaviona katika taswira gani? Vinakuwa, vinaongezeka, vinapungua? Hebu tupe taswira halisi na tupitishe kwa ujumla ili mtazamaji huyu ambaye anafuatilia matangazo haya afahamu hasa kuhusiana na visa hivi ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Asante sana. Unajua ukiongelea ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni dhana pana na ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza. Tukiangalia tulipotoka na tunapoenda, tunaweza kusema tumepiga hatua kwa kupungua, kwa kuongezeka pia. Kwa nini tunasema vinapungua? Tunasema vinapungua kwa sababu tayari at least watu wana taarifa, wanaweza wakatoa taarifa, lakini pia baadhi ya mifumo imefanyiwa mabadiliko zaidi kuliko ilivyokuwa tuko zamani. Kwa hali ya ukatili, kuangalia upande wa jamii bado matukio ni mengi. Lakini ukiangalia upande wa kufuatilia taarifa na kuhakikisha haki inapatikana, tuna improvement kwa sababu system kidogo mambo mengi yamerekebishwa. Kwa hiyo hali ipo hivyo, lakini bado jamii haya masuala yanaendelea kufanyika, bado jamii elimu bado iko chini sana, lakini bado tuna mifumo inaendelea kurekebishwa kila siku, lakini jamii huku taarifa haina. Kwa vitendo vinaendelea.
Hiyo mifumo unaizungumzia vipi? Tuna bahati mbaya tu gazeti tumeshasoma hapa palikuwa pana kisa cha mwanamke aliyeuawa na mumewe na sijui ni katika mazingira gani. Vitu kama hivyo mnavifuatilia na kujua hatima yake ni nini?
Na hayo ndio masuala ambayo yanaendelea katika jamii kwamba mifumo ipo, kwamba mfano swala kama limetokea, kuna mfumo wa kuripoti polisi, kuna dawati la jinsia, kuna mifumo ya one stop center, kuna mifumo ya kupiga namba za simu kutoa taarifa. Kwa mifumo ipo, lakini bado vitendo kwenye jamii vinaongezeka. Kama hivyo mama amefanyiwa ukatili, huo ni ukatili wa mauaji, na kila siku tunasikia visa kama vinatokea, wanawake wanauawa kwenye ndoa, wanawake wanauawa kwenye ndoa, lakini bado jamii haioni hiyo dhana ni tatizo. Kwa bado kuna shida kwenye jamii. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu vinavyosema kwamba jamii bado endelea kuvifanya, lakini mifumo ya kutoa taarifa ipo, mifumo ya kuhakikisha kwamba masuala hayatokei ipo, lakini bado jamii inaendelea kufanya. Kwa hiyo hivyo visa vipo, na sio hicho tu. Miezi michache iliyopita tulisikia kesi nyingine pia, kuna mama pia ameuawa. Kwa kesi za wanawake kuuawa kwenye ndoa zinakuwa ziko nyingi, lakini hilo ni tatizo ambalo tukilinyamazia linakuwa kwa mwisho wa siku utakuja kuja kutafuta data, kuja kupata data ambazo unakuta vifo vya wanawake katika ndoa viko vingi sana. Ndio tunaanza kuona ni tatizo. Lakini inabidi tuanze nalo sasa, tuhakikishe kwamba haya masuala huko yanaweza kukoma kabisa. Bado ni kurudi kwenye jamii, kutoa elimu, jamii fahamu kabisa, mwanamke afahamu kabisa, mwanamume akianza hivi kunipiga, Visa vikianza, hapana, hapa kuna shida.
Visa vile.
Lakini pia jinsi ya kuwafundisha wasichana vio na kabla hawajaingia kwenye ndoa kwa masuala kama hiyo, pia hiyo ni moja ya somo. Kwa sababu ni somo ambalo pia huga wanawake wengi hawapewi kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Ni somo ambalo hawapewi, kuna makongamano yale, kuna nini ile mnaita Kitchen party.
Yanafanyika, lakini kama kitchen party. Lakini ukifuatilia, mimi ni mwanamke naendaga huko, ukifuatilia hili somo la ukatili halipewagi nafasi. Hakuna mwanamke kwenye kitchen party anaambiwa kuna haya anaweza yakatokea, kuna haya anaweza akatokea kwa sababu hii, akiona hivi jilinde hivi na hivi na hivi. Hakuna mtu kwenye kitchen party kusema kuna dawati la jinsia. So tufike muda tuvunje huu kimya, tukiwa kuna hivi kitchen party basi tuwaambie hawa mabinti kuna madawati ya jinsia, kuna haya, unaweza ukaenda huku, unaweza ukapita huku, ili wakiingia tuseme ndoa zivunjike, hapana, kuna ile tahadhari kwa sababu haya masuala yanatokea.
Mimi napata shida, mtu anachukuaje hatua mpaka ya kutafuta magunia matatu ya kuhakikisha anamtelekeza mke wake ambaye amefunga naye ndoa. Napata shida sana kuelewa. Sasa nyie mchango wenu uko wapi katika kuhakikisha kwamba Matatizo haya hatuiachii serikali tu, kwa sababu hili ni jukumu la kila mtu.
Ndio.
Mchango wenu uko wapi kama asasi ya kijamii kuhakikisha kwamba matatizo haya yanapungua, na kama ulivyosema kama tatizo la elimu, huo mchango wenu tunataka kuufahamu.
Ndio. Kijamii. Ndio. Asante sana. Sisi Tiba kama Tiba tunafanya kazi kwenye ngazi ya jamii kabisa. Sisi tumekuja na mfumo tunaoita kijiwe cha kahawa, ambao kijiwe cha kahawa tunaenda kuongea na wanaume. Umesema hapa wanaume ndio wanachukua gunia kubwa na mchoma mke wake. Wanaume hawa ndio wanawapa watoto ujauzito. Wanaume hawa ndio wanaruhusu masuala ya ukeketaji kutoka. Sisi kama Tiba tunawashirikisha wanaume kuweza kuhakikisha haya masuala yameisha. Tunaenda kwenye vijiwe vya kahawa kwenye jamii, nafikiri mnafahamu vijiwe vya kahawa ambao vipo kabisa kwenye ngazi ya jamii. Kule tunapeleka elimu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Kule tunakutana na wanaume, tunazungumza nao, tunatengeneza ambao tunawaita machampion wa masuala ya jinsia, ambao sasa kutoka pale hawa wanaume wanataka kupenyeza elimu hii kula. Kutoka hapa hawa wanaume wakisikia kuna visa vya ukatili wa kijinsia kwenye maeneo yao, hao ndio wataviibua. Kwa huo ndio mfumo ambao sisi kama Tiba tumekuja nao. Tumerudi kwa wanaume ambao ni kundi ambao limeachwa.
Ni kweli. Hebu sikiliza hichi kisa cha mama kule Geita.
Ndio.
Alikuwa na amefiwa na mume wake, ni baba mdogo sasa, amebaki baba mdogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa anaona kama atakosa baadhi ya mambo ambayo yatamsaidia kuishi katika maisha ya kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo akasema basi nitakuozesha binti yangu baba mdogo ili mimi niendelee kuhudumiwa kama familia. Sasa pale tatizo ni mwanamke mwanaume. Ilibidi mtoto akimbie katika hiyo nyumba,
Yeah. Unajua
na ameendelea na masomo yake kama kawaida huko hivi sasa.
ndo mazingira kama tunasema kwamba bado elimu inahitajika. Kwenye familia za Kiafrika mwanaume ndio mfanya maamuzi 80% iko hivyo. Sasa hapo hata kama mama ange anataka hivyo mtoto wake maisha ni magumu. Pia kuna masuala mawili hapo. Kuna mfanya maamuzi ambaye ni mwanaume, kuna swala la kiuchumi, mama anaona uchumi ni mdogo. Ndio maana pia katika kuangalia masuala, kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, swala la kumuinua mwanamke kiuchumi linakuja. Mwanamke akiwa na uchumi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Tayari hapa issue ilikuwa ni kwenye swala zima la masuala ya kiuchumi. Uchumi uko chini. Mama akaona njia rahisi ya kupata uchumi ni kumuozesha binti yake. Kwa maana kumaliza masuala ya ukatili wa kijinsia, kumuinua mwanamke kiuchumi inakuja. Lakini kingine, mwanaume ndo anafanya maamuzi. Ndio maana sisi tunageukia wanaume.
Sawa sawa.
Kwa 80% kwenye familia za Kiafrika. Tayari hapo yule baba alikuwa anaweza kusema kwamba hapana. Yule baba mdogo yule angesema hapana, yule mama asingeozesha mtoto wake.
Ndio
Kwa bado ana uwezo wa kuhakikisha kwamba lile swala halitokei.
ile swala litokee.
Ndio.
Umetaja swala la mifumo.
Ndio.
Hebu tuangazie mifumo ya sheria ambayo unahitaja wewe.
Ndio. Ndio.
Je, zinabana ama zinatekelezeka katika kuhakikisha ama kudhibiti masuala haya ya ukatili wa kijinsia hayatokei?
Asante sana. Serikali kama serikali imekuja na mpango kazi wa miaka 5 ambao tunaitwa mpango kazi wa kumaliza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kifupi tunaita MTAKUWA. Mpango kazi ule umekuwa ni shirikishi, umeweza kuleta kuangalia maeneo 8 mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili ya kijinsia yanaweza kuisha kabisa. Lakini mpango kazi huo umeenda sasa kuanzia ngazi ya kijiji, kuendeleza mfumo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa kupanda juu. Kwa hiyo unakuta ule mfumo unasaidia kwanza utoaji wa taarifa, unasaidia sheria mbalimbali kusimamia kuanzia ngazi ya chini kwenda juu, lakini pia hata kuangalia sheria kandamizi.
Ndio.
Sasa hizi tumeona sheria ya ndoa inaenda kubadilishwa, baadhi ya vipengele vya sheria ya ndoa vinaenda kubadilishwa. Hiyo ni mojawapo ya kupiga hatua kubwa sana. Lakini tunaendelea sheria za mirathi kandamizi bado zinapigiwa kelele zibadilishwe, na tuna wakati zitabadilishwa. Kwa hiyo mifumo ya sheria imewekwa vizuri sana. Lakini pia kuna madawati ya jinsia. Kila siku serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba madawati ya jinsia yanaongezeka kila mahali. Lakini pia tuna mfumo tunauita one stop center, kupata huduma zote kwa eneo moja. Zamani ilikuwa hivi, mtu anafanyia ukatili Kinondoni mfano, akapata dawati la jinsia Ilala, liko pale Amana. Lakini sasa hivi Mwananyamala kuna dawati la jinsia. Kwa hiyo mifumo kama hiyo ambayo imewekwa sasa inasaidia zaidi kupunguza haya maswala. Sheria bado hatuna sheria moja ya haya maswala kushughulikiwa. Hatuna sheria ya maswala ya kupinga ya maswala ya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni changamoto ambayo sisi kama mashirika ya serikali tunayaona kwamba sasa ni muda umefika tuwe na sheria hii moja ambayo itachukua masuala yote haya ya ukatili wa kijinsia, na inawezekana.
Moja.
Kwa bado tukihukumu sheria ya ukatili wa kijinsia tunachukua vipengele mbalimbali, lakini tukiwa na sheria hii moja basi haya masuala tutayamaliza kabisa. Yeah.
Kwa hivyo inaonekana kama kuna mapungufu ya sheria.
Of course mapungufu ya sheria bado yapo. Bado yapo. Ndio maana tunasema kwa tukiwa tuna sheria moja, ingawa mfano mtu akikeketa ni kosa kisheria.
Ukiwa binti katika umri mdogo, sasa hivi kwa sheria ilivyobadilishwa vile vipengele ni kosa kisheria, lakini bado tunajua sheria ina mianya yake, bado kuna mianya midogo midogo ambayo ipo kwenye hizi sheria ambayo ikifanyiwa marekebisho vizuri inaweza kusaidia zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Umesema ikifanyiwa marekebisho inaweza tukadhibiti vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Hebu tuzungumzie katika wale watu ambao hawatoi taarifa. Kuna wakati mwingine masuala haya yanamalizikia nyumbani tu kwamba tumalize nyumbani yaishe tu, tusipeleke aibu yetu
huko nje.
Watu hawa nyie kama mashirika ambayo mnahusika hasa moja kwa moja na mambo haya, nyie mna mchango gani katika kuwasaidia? Basi mnamsaidia mtoto ama mnamsaidia mwanamke ambaye amefanywa ukatili wa kijinsia?
Asante sana. Na hiyo ndio shida kubwa iliyopo kwenye jamii. Hata ukiweka mifumo ya sheria mizuri, ukiweka sheria nzuri, bado kama hatuvunji ukimya kusema kwamba binti yangu amebakwa, nitatoa kwenda kutoa taarifa, basi namhurumia mume wangu ambaye amebaka hapa, namhurumia mtoto wangu wa kiume, namhurumia huyu mjomba yuko hapa nyumbani, hatuwezi kufika kokote. Na ndio shida ambayo tunaipata sisi kama shirika ambalo sio la serikali. Tukipata taarifa hiyo, hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na mashirika ambayo yanatoa huduma ya msaada wa kisheria moja kwa moja. Tukipata taarifa kama hiyo, tukijua eneo, basi tunahakikisha kwamba taarifa hiyo tunaifuatilia na tunahakikisha kwamba ile taarifa inaenda kuripotiwa polisi. Lakini kikubwa ni kwamba tunatoa huduma ya ushauri unasihi, tunaita counseling kwa yule mtoto au yule mama ambaye amefanyiwa ukatili huo. Ukifanyia mama counseling, ukifanyia mtoto counseling, inamsaidia kuongea vitu vingi sana, pia kusaidia kupata mfumo wa haki yake kabisa. Kwa hiyo bado tunaenda huku, lakini pia tunatoa elimu. Unajua tukienda kwenye vijio vya kahawa tukitoa elimu, basi lazima kutoka pale kuna kesi tutazisikia tu. Kuna wababa wanavunja ukimya pale na wakaka kwenye vijio vya kahawa wanasema haya masuala yako hivi, wanasema. Na sometimes naona kuna kijiwe cha kahawa wanaume wanasemana wenyewe kwa wenyewe, kama fulani nafanya hivi. Kwa hiyo unakuta elimu pia kwenye jamii inasaidia sana.
Yeah. Hivi ukatili upo kwa kina wanawake tu na watoto ama hata wanaume wenyewe wanafanya ukatili?
Hata wanaume. Sisi tunafanya kazi na kwenye vijiwe, wanaume wanasema. Kuna kesi moja mwanaume anakuambia kwamba mimi siwezi, nishakwenda kwenye dawati la jinsia, lakini ile dawati lilivyokaa naona kama ni dawati la kina mama, mimi sikusikilizwa, lakini anakuambia mimi na shida nyumbani kwangu na mume wangu. Kuna kesi nyingine unakuta baba ananyimwa haki hata kuona watoto wake. Kuna kesi nyingine unakuta wengine wanakuambia sisi tunapigwa na wanawake, lakini sasa tunasema kwamba wanaume wanapofanyiwa ukatili haiwi kiasi kikubwa kama wanafanyiwa wanawake na watoto. Na ndio maana tunaelekeza nguvu sana kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wanakuwa salama. Lakini hata ukiangalia kibiolojia, mwanaume ana alivyo ni kufanya ukatili ni kiasi kidogo sana.
Kuna wengine wanyonge.
Hapana.
Wala hutaki kusema.
Labda tu ukatili wa kisaikolojia, ambao ukatili wa kisaikolojia wa maneno. Unajua wanawake sisi tunaongea sana. Anaweza akaa anamsema mwanamume wake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jamani, yule kina mama hawajui ni ukatili.
Wa kusema mwanaume.
Ni ukatili wa kisaikolojia. Mwanamume ambaye hana kipato kuanzia asubuhi mpaka jioni ni maneno. Huo ni unamfanyia ukatili wa kisaikolojia, na ukatili wa kisaikolojia hauonekani, ila madhara yake ni makubwa sana ya muda mrefu. Na ndio ukatili unafanyika sana, lakini hauhesabiki, hauonekani, basi watu wanaona sio ukatili. Yeah.
Kuna ukatili mwingine ambao huusemi, wanaume ambao wanaofanyiwa nao unaujua.
Kunyimwa haki na tendo la ndoa. Labda huo ni ukatili. Ni kweli, kwa sababu kama ananyimwa ni haki yake ya ndoa, anafanyiwa ukatili. Sasa vitu kama hivi unakuta wanaume hawasemi.
Unakuta mtu yuko busy, yani yuko busy, kwa maana
Unaona? Sasa wanaume hawasemi, lakini tukiongelea dhana ya ukatili wa kijinsia, huo ni ukatili na unaingia kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Maeneo ambayo yanaathirika sana na masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto ni maeneo gani hasa?
Tukiangalia tafiti iliyofanyika ya naita TDHS, taarifa ya masuala ya demography na masuala ya afya 2015-16, bado kuna masuala ya mimba za utotoni yanaendelea zaidi maeneo ya Tabora, bado ni tatizo. Kuna masuala ya ndoa za utotoni maeneo ya Dodoma, ingawa ni mji mkuu, lakini bado tuna shida hiyo. Kuna maeneo ya Singida bado kuna masuala mazima ya ukeketaji yanaendelea, kuna Mara, kuna Shinyanga. Kwa yale maeneo, huo ndio ukatili ambao tunajua tukiongelea ukatili huko mwingi, huo ndio ukatili ambao umekithiri zaidi. Lakini hata maeneo bado vipigo vipo, lakini pia Dar es Salaam pia hapa kuna ukatili wa ubakaji wa watoto na ulawiti wa watoto wa kiume. Bado miji mikubwa ina hiyo shida, ikiwemo Dar es Salaam, Mbeya. Kwa hiyo bado ukatili upo. Upo, ingawa tafiti zimefanyika, lakini bado ukatili upo, na hayo maeneo Bado yanaendelea tunasubiri tafiti nyingine zifanyike. Tafiti zinafanyika kila baada ya miaka 5. Kwa baada ya miaka 5 tunategemea visa hivi vitapungua, lakini pia mara nyingi jeshi la polisi limekuwa likitoa taarifa mara nyingi, mfano tunaangalia kituo cha sheria na haki za binadamu wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali wanazozifanya za tafiti mbalimbali. Kwa bado mfano ukatili wa watoto upo. Sasa ukatili wa rushwa ya ngono pia tayari umejitokeza, pia ni tatizo jingine ambalo lilikuwa halipo zamani. Kwa hiyo vitu bado vinaendelea.
Sawa sawa. Labda kwa dakika moja, nini ambacho unaona kifanyike kwa wadau mbalimbali ili kutokomeza janga hili lingine la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambalo linaonekana kama kukua na kuongezeka kila kukicha?
Asante sana. Kwanza kabisa ni elimu kupitia vyombo vya habari. Sisi TIBA tunatumia sana vyombo vya habari kutoa elimu. Tunatumia vyombo vya habari kama hivi, tunaenda kwenye mitandao ya kijamii, tunakuwa tuna kampeni mbalimbali. Lakini pia sauti za pamoja zinahitajika, wadau wako wengi, lakini tukiongea neno moja na kwa pamoja haya masuala yataisha. Lakini mabadiliko ya sheria bado yanahitajika zaidi na zaidi. Sheria bado tunahitaji sheria moja ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kikubwa elimu katika jamii. Jamii ni kubwa. Mimi naweza nikafikia jamii, nikafikia eneo fulani, lakini sifike kote. Kwa bado inahitajika elimu katika jamii.
Shukrani sana Mama Marcelo Lungu, mkurugenzi kutoka asasi isiyokuwa ya kiserikali ya TIBA, tukizungumza naye kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, kwa taarifa ambazo wanazipokea, wanaona vitendo hivi vinaongezeka kila kukicha, na hasa wanawake wamejikuta katika mazingira magumu na watoto wakifanyiwa visa na mikasa na kusababisha vifo vya wanawake, hali kadhalika watoto. Nakushukuru sana Mama Marcela kwa kushirikiana nami. Napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Asante sana.